Habari za mchana ndugu wanahabari. Mbele yenu ni makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi TFF, naitwa ndugu Benjamin Kalume. Nimewaita kuwapa taarifa ya uchaguzi kuhusu klabu ya Coastal Union ya Tanga. Kamati ya uchaguzi ya TFF inapenda kutoa taarifa ya uchaguzi wa klabu ya Coastal Union ya Tanga, na mchakato wa uchaguzi huu unategemea kuanza tarehe 5 mwezi wa 9 2020 na kufikia tamati tarehe 11 ya mwezi wa 10 2020. Ikumbukwe kwamba klabu ya Coastal Union ilitakiwa kufanya uchaguzi wa viongozi mwaka 2019 Julai. Sasa kutokana na mambo ambayo yalitokezea, mfano ikiwa ni janga la COVID-19, imepelekea zile kamati za uchaguzi pamoja na kamati tendaji kukoma ukomo wake, kwamba kwa kamati tendaji kushindwa kuwa na mamlaka ya kuteua kamati ya uchaguzi kwa sababu kikanuni ama kwa katiba ya Coastal Union ni kwamba muda wao umepita. Kwa hiyo kwa muktadha huo kamati sasa ya TFF itachukua jukumu hilo la kusimamia uchaguzi wa Coastal wa klabu ya Coastal Union ya Tanga. Na ikumbukwe kwamba kamati ya uchaguzi ya TFF ni kusimamia wale washiriki wa wasema nani washiriki wa TFF ikiwamo klabu ya Coastal Union. Sasa kwa kuwa kisheria klabu ya Coastal Union kwa uongozi wao hawawezi kufanya chochote, basi TFF kamati ya uchaguzi inasimamia. Na tumeandaa pia kalenda ya matukio ya uchaguzi ambayo yatatokea mpaka kuja kufikia siku ile ya uchaguzi. Kwa tarehe 5 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 9 ya mwezi wa 9, zoezi litakalofanyika kwa mujibu wa kalenda ya uchaguzi wa Coastal Union ni kuchukua fomu na kurudisha fomu za kuomba uongozi. Na pia ikumbukwe ya kwamba katika klabu ya Coast nafasi ambazo zitakazokuwa ziko wazi ama zinagombaniwa ni nafasi ya mwenyekiti nafasi moja, makamu mwenyekiti nafasi moja, na wajumbe wa kamati tendaji nafasi 7. Hivyo wanachama ambao ni hai wa Coastal Union watatakiwa kwenda kuchukua fomu ifikapo tarehe 5, ambapo ni kesho tarehe 5 ya mwezi wa 9, na mwisho wa kuchukua fomu ni tarehe 9 ya mwezi wa 9. Na katika kalenda yetu ya matukio ni kwamba baada ya wagombea kuchukua fomu tarehe 10 mpaka tarehe 11 kikao cha mchujo wa awali cha wagombea na kuandika barua za kuwajulisha wagombea juu ya mchujo huu kwamba zitafanyika. Kamati hiyo ya uchaguzi wa TFF itafanya hilo jambo ya kufanya mchujo na kuandikia wale ambao wamekidhi vigezo vya kugombea hizo nafasi ambazo tumezitaja. Na ikumbukwe pia tarehe 12 mpaka 13 Kuchapisha na kubandika kwenye mbao za matangazo orodha ya awali ya wagombea. Na pia tarehe 14 mpaka 16 kipindi cha kupokea na kuweka pingamizi kwa wagombea. Then kinafuata tarehe 17 mpaka 19 mwezi wa 9 2020 kupitia pingamizi zote na kufanya usaili wa wagombea. Hii itahusu kamati ya uchaguzi ya TFF pamoja na wagombea. Na tarehe 20 mpaka 21 kutangaza na kubandika kwenye mbao za matangazo matokeo ya awali ya usaili. Then tarehe 20 mpaka 24 ile secretariat kuwasilisha masuala ya kimaadili kwenye kamati ya maadili kama yatatokea. Na tarehe 25 29 kipindi cha kupokea na kusikiliza matokeo, kutolea uamuzi masuala ya maadili. Tarehe 30 mwezi wa pili, tarehe 30 mpaka tarehe 2 kutangaza matokeo ya uamuzi wa kamati ya maadili. Na tarehe 3 mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 10 2020 ni kipindi cha kukata rufaa kwa uamuzi wa masuala ya kimaadili kwenye kamati ya rufaa ya maadili. Kwa hiyo tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 kipindi cha kampeni kwa wagombea. Kwa hiyo uchaguzi wetu wa klabu ya Coastal tutaufanya tarehe 11 ya mwezi wa 10 2020. Hivyo ni wito wangu kwa wanachama wote ambao ni wanachama hai wa Coastal Union waweze kujitokeza kwa wingi kuchukua fomu, na fomu hizi zitapatikana kwenye ofisi za kwenye klabu ya Coastal Union ambayo iko Tanga, na zitapatikana pale kwa katibu wa klabu. Ni hamasa yangu kwamba watajitokeza na wanachama ambao ni hai wawe wamelipa na wamelipa zile ada zao za mwaka ili waweze kuwa na uhalali wa kugombea nafasi ambazo nimezitaja hapo juu. Nashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni.